Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tuko katika kuelezea aya qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tarlawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Tumeelezea namna gani yatakiwa wazazi wasiwe pingamizi yako wewe na Mola wako, na namna gani watoto wasiwe ni pingamizi baina yako wewe na Mola wako. Sampuli ya tatu, ikhwanukum, ndugu. Kadhalika ndugu huwa ni mtihani ya baina yako wewe na Mola wako, baina yako wewe na mtume wako, baina yako wewe na dini yako. Wangapi leo huwafanyia ndugu mambo yasostahiki kuwafanyia, ima kwa kuwafungulia makazi yasiokuwa ya halali, ima kuwatetea katika batil. Ajua ndugu yangu amedhulumu, lakini ni wangu, nitafanyaje? Lazima nimtetee. Ajua ndugu yangu kwenye makosa, lakini nitakubalije kumtia ndugu yangu kwenye makosa, naye ni ndugu yangu? Potelea mbali. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa umtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kutunga undugu. Kadhalika upande wa pili, ni wangapi leo ndugu zao wamekuwa ndio pingamizi kubwa katika kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kuupa uhaki ule undugu. Ule undugu twatakiwa tujue hatukuchaguliwa na wazazi, si babangu wala si mamangu alotaka huyo alozaliwa na mimi azaliwe na mimi, ni Allah ndiye amempanga. Vipi utathamini kitu alichokipanga Mwenyezi Mungu kiwe cha nasibiana na wewe, ukubali lile chaguo la Mwenyezi Mungu? Haifai kusema mimi hata sifurahi, sioni raha, mimi hata lao ingekuwa nawezekana nikate kile kipande changu cha undugu baina yangu mimi na wewe ningekikata. La, waweza kuepukana na yeye ikiwa hataki mambo ya kheri, ikiwa hakubali mambo ya ibada, ikiwa hakubali mambo mazuri, ikiwa ayafurahikia, ayashangilia, ayapiga makamama mambo mabaya, waweza kumwepuka katika yale mabaya, lakini hufai kuukataa ule undugu, hufai kuukata ule undugu. Bullu arhamakum walau bisalam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, alituambia, waungeni kizazi chenu japokuwa ni kwa salamu. Kila mmoja ni juu lake kuunga kizazi kwa namna awezavyo. Tajiri ataunga kizazi kwa kuwasaidia wale ndugu zake na familia yake ambao ni maskini kwa pesa. Maskini awasaidie, awaunge kile kizazi chake, japokuwa ni kwa kusalimiana, japokuwa ni kwa kuamkiana, japokuwa ni kwa kuangaliana. Kila mmoja liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wewe uweza wako wa kuunga familia yako ni katika jambo gani? Mungu amekupa uwezo gani? Fikra, toa fikra yako. Mawazo, toa mawazo yako. Nasaha, toa nasaha yako. Irshadat, mafunzo, toa mafundisho yako. Mali, toa mali yako. Afia, toa afya yako, lakini katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayaridhia. Leo ni wangapi twaunga kizazi katika mambo ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu aona aibu au mtu aona kwamba ni shem ikiwa na yeye hatoshiriki katika lile jambo, na ajua jambo kama hili halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yako Ana sherehe za harusi, lakini wajua mpangilio wa sherehe kama zile ziko kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, ziko kinyume na mafundisho ya Mtume, ziko kinyume na mafundisho ya Uislamu. Hufai kuliunga mkono jambo kama lile, kifikra, kimawazo, kimwili, kadhalika kimali, hufai kusaidia jambo kama lile. Na leo ndio imekuwa kinyume, yastahikio kusaidiwa hayasaidiwi. Familia ngapi utakuta wana watoto wataka kusoma, hawasemi ni aibu mtoto wetu abaki mjinga, lakini mtoto kama yule yule akitaka kuoa huambiwa ni aibu aoe asifanye sherehe. Haitakiwi namna hiyo. Tuangalie zile ulawiyat, first priority, ambao kwamba ni muhimu katika maisha. Au wao kwa siri ameoa, au wao kwa sherehe ameoa, wote wameoa. Sasa zile sherehe zote si kwamba zitamuongezea nguvu bwana harusi au zitamuongezea nguvu bibi harusi au zitamuongezea ladha bwana harusi au zitamuongezea ladha bibi harusi, bal zitatia ukorofi. Harusi nyingi watu hutafuta sababu wakasema ni hasadi. Watu imekuwa kila jambo husingizia hasad, lakini hawawezi kusema ni ule mukhalafa, ni yale makosa, ni yale maasi yaliyopatikana kwenye harusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuturudi hapa hapa duniani, lakini wao watasingizia hasad, watasingizia ni kijito, watasingizia ni hili na hili. Hakuna anayerudi akasema labda ni lile jambo tulolifanya, jambo kama lile Mwenyezi Mungu halimridhi, lile tangamano lilikuweko baina waume na wake, kule wanawake kuteza mbele ya wanaume, kule wanawake kupiga mapicha wao na wanaume ambao ni ajinabii, ndio limesababisha kutia ukorofi katika harusi kama hii. Lakini la, huyu atajitolea aseme picha, wenye picha juu yangu, huyu aseme holi juu yangu, huyu aseme waimbaji juu yangu, huyu aseme vinywaji juu yangu. Na ajua sherehe ile ndiye inayofanywa, namna inayofanywa ni madhambi. Kwa hiyo huu ndio mtihani aliosema Mwenyezi Mungu kwamba wa ikhwanukum, ikiwa ndugu zenu watakuwa ni pingamizi, hamtoweza kutazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi subirini, subirini amri ya Mwenyezi Mungu. Lazima mtapatikana na jambo, ni ahadi Mwenyezi Mungu ameitukua. Ukifanya hili na yeye atakufanyia la upande wa pili. Kwa hiyo lazima undugu tuuangalie kwa pande zote mbili, twatekeleza haki ya undugu, haki ya undugu. Ikiwa Muislamu kwa Muislamu ana haki sita, je, ikiwa ni Muislamu na ni ndugu yako, Muislamu mwenzako ukikutana naye umsalimie. Leo kuna ndugu wangapi hawasalimiani? Haqqul muslimi ala almuslimi sita. Hii ni haki ya Muislamu tu kwamba mfanyie Muislamu mwenzake. Idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana na yeye moja kwa moja msalimie. Wa idha daaka faajibhu, akikualika kwenye uwalishi, madamu uwalishi wenyewe si maasia, nenda muitike. Wa idha stansahaka fansihhu, akiwa kuna jambo la kumnasihi mnasihi. Leo ni wangapi twafichana macho? Na waambiwa rafiki wa kweli ni ule anayekunasihi ukikosea, si ule anayekupamba. Wajua tena watu lazima wakuseme, na wewe wajua ni kweli alolifanya ni makosa, hufai kumpaka mafuta. Mwambie ndugu yangu, hata kama hawatokusema leo, kuna na kesho. Kwa hiyo wewe angalia lile ulosema ni kweli si kweli. Kama ni kweli jirekebishe, kama si kweli waachie wenyewe. Hakuna budi kusemwa, hakuna atakayekuishi asisemwe. Na ukiona we watu hawakusemi, jua huna hata moja ulofaulu ndani yake. Haiwezekani ufaulu katika jambo na watu wasikuseme. Walimsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowaumba, wakamwambia ana mke, ana watoto. Wakamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wazimu, mganga, mchawi, mshairi. Itakuwa mimi na wewe. Baada ya hao kuna mwingine atakayesalimika? Kwa hiyo kusalimika na kusemwa, huwezi salimika, lakini waweza kusalimika wewe ukaangalia lile linalosemwa ni kweli ukajirekebisha, si kweli halitokudhuru. Uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lao watu wote watasema fulani mwizi naye si mwizi, hatomwandikia madhambi useme watu husema labda mimi sijamuona akiba. La hasha, yeye ajua ule ukweli, bali ni thawabu zitakuwa zikikufikia kwamba kuna watu wa kusema kwa mabaya. Lakini leo Mtu akisemwa ndugu waanza kusimama, na ajua ule ndugu yao ni kweli anayosemwa. Wadhulumu watu, wakisema watu fulani ni dhalim, wao wako tayari kumtetea, kuonesha si dhalim, na wana hakika kwamba yule ni dhalim. Haifai, haifai kumuayidi mwenye makosa katika kosa lake. Litakiwalo ima tumnusuru. Kumnusuru ni kumvua katika ile dhulma, kumzuilia asiendelee na ile dhulma. Na huu ndio ndugu wa kweli, na haya ndiyo mahaba ya kweli. Yule anayekuzuilia, anayekukataza kufanya makosa, huyo ndiye akupendao. Lakini yule anayekuacha na akakufungia macho na akakwambia inshallah ni ubinadamu, usijali, Mungu inshallah atakusamehe, huyo hakupendi. Akupendao ni yule anakunasihi. Kwa hiyo undugu tuangalie, anapokosea ndugu aelezwe sawa sawa. Kadhalika kuufurahia ule undugu kwamba huyu ni ndugu yangu alonipangia ni Mwenyezi Mungu na mimi nashukuru, alhamdulillah, Mungu amenichagulia. Vipi ili chaguo lilochaguliwa na Allah mimi nitalifurahia 100%. Kadhalika uthamini ule undugu kuliko kitu. Leo wengi wamefuta undugu kwa ajili ya kitu, kwa ajili ya kosa. Wengi leo kosa alolifanya ndugu ikasababisha lile kosa afute undugu. Ilikuwa atakiwa afute kosa abakishe undugu, lakini sisi twafuta undugu kwa ajili ya kosa. Ni makosa. Usawa, amekosea, ima msamehe, lakini undugu usiufute. Au bakia kwamba amekukosea, lakini na undugu ubakishe, kwa sababu aliouleta undugu ni Allah. Kwa nini wewe taka kufuta kitu ambacho kwamba amekiandika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tuangalie uzuri huu ndugu, twaupa haki yake katika pande zote mbili, katika kuutunga na katika usitupelekee huu ndugu tukamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaenda kinyume na maelezo ya Mwenyezi Mungu, tukaenda kinyume na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaenda kinyume na maelezo ya dini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.